Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru huyu Mungu. Last Wednesday nasikama ya kwa siku 3 silali na chikuna mwili, lakini vile nilipika hapa goti langu, tangu hiyo siku vile nilienda nyumbani nililala usingizi mzuri siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nikaapa kutoa ushuhuda yale Mungu amenitendea ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa Jumamosi nikiwa town, na wakati nilimaliza shughuli nataka kuteremka kazini, nikapokea simu ikiniambia kwamba kuja General, kuna mtoto wako ameumia. Wakati tunafundishwa mahali hapa upande wa kutoa, wakati mwingine yani inaenda kulinda maisha yako, watoto wako, kazi yako, chochote kile ambacho kinakuhusu. Kule kutoa kwenye unatoa inaenda kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu wakati nilipokea kile ambacho ninapokeanga, nilitoa nikatumia mtumishi vile amesema, na hiyo wakati nimekuwa kwa zile senses, wakati nilimtumia, wakati ule ndio mtoto wangu alikuwa kama amezimia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameenda, lakini wakati nilituma ilienda ikafanya kazi kwa mtoto akarudisha ufahamu. Juu saa hii ningekuwa kwa mambo mengine tofauti. Nashukuru kwa sababu namba 3, wakati nilipokea ripoti nilianza kuwaza mtoto ameatimiwa, ni mgonjwa, sasa gharama nitatoa wapi? Lakini nashukuru kwa sababu mwalimu mwenye alikuwa na huyu mtoto alisimamia mtoto kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtumishi akifundisha hapa ama pastor ama mwalimu yeyote akifundisha kuhusu kutoa, tuchukulie maanani, tusipuuze. Hii inaenda kuchochea, kama kuna shida inaenda kushughulikia. So mimi nashukuru kwa sababu wakati nilituma papa alikuwa mauti, lakini alirudisha uhai. Barikiwe sana.
Pia mimi nashukuru Mungu. Wednesday nilikuwa hapa, walioona nikiombewa hapa mliona. Nilitoka nyumbani nikiwa mdhaifu zaidi zaidi, hata wakati nilishuka tukutuku hapo kisungusungu ilipita karibu nianguke, lakini tangu mtumishi aliniombea Wednesday mpaka sasa hivi kuna tofauti kubwa. Nashukuru Mungu, nasema asante kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu, nisija kuwa hapa kwa muda, nimekuwa mgonjwa, nilikuwa nikiombewa kwa ajili ya mguu, mguu ulikuwa umefura, but kupitia kwa maombi ya mtumishi mwisho mguu umekuja, imepasuka, imebaki ni vidonda, sasa hii natembea. Mimi nilikuwa mtu wa kubebwa kwenda choo. Nashukuru Mungu sasa hivi niko mzima. Asante kwa maombi yenu. Si eti nilikuwa nimepotea, ni ile nilikuwa mgonjwa, but sasa hivi nimepata nafuu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Last Wednesday nilikuwa hapa, nilikuwa mgonjwa, lakini nilikuwa najikaza tu. Nilikuwa nimepatikana na pressure, nilikuwa mgonjwa, hata sijui ilikuwa nini. Lakini nilipokuja hapa kwa maombi, pastor akaniombea na familia yangu. Hakika nilifika nyumbani nilikuwa na hamu ya kukula, sikuwa nakula. Nilifika na nyumbani kawa na nguvu ya kufanya kazi, sikuwa nafanya kazi. Wala nafanya kazi yangu, saa zingine mimi ni daktari. Mgonjwa akikuja mimi ni mgonjwa, siwezi hata shughulika. Lakini nilipofika nyumbani wagonjwa walikuja, nilishughulika. Ninashukuru Mungu amenipa nguvu.